Assalamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo ulimwenguni, nichukue fursa hii kukupa pole kutokana na matokeo ambayo tumekutana nayo tarehe 5 mwezi Novemba 2023. Kipigo cha goli 5 dhidi ya goli 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa mbele ya mtani Young Africans. Yaliyopita si ndwele, tunaendelea kuganga yajayo. Safari yetu Simba Fans TV tumefika katika soko la Temeke hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kama Stereo. Nipo na wafanyabiashara hapa ambao wanaendelea kufanya biashara kutafuta riziki, lakini stori za Simba na Yanga zipo hapa kama ilivyo ada na kawaida. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, the King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Niko na Salome Shayo nyuma ya kamera, naendelea kukupa updates mbalimbali. Kama unatufuatilia kwa mara ya kwanza, basi fanya kubofya subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Usisahau kutapa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates endapo zitapandishwa kupitia Simba Fans TV. Niko na mashabiki hao wapate kujitambulisha, lakini naenda kuzungumza kocha wa Simba Sports Club tayari wameshampa mkono wa kwaheri pamoja na kocha wa viungo. Maoni yao ni yapi kuhusiana na hili? Mambo vipi mzee?
Bwana poa kabisa ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Ile ile Cholo Boy kutoka studio hapa.
Unaitwa nani mzee? Cholo Boy, kwanza nataka nifahamu hapa kiongozi ni nani hasa, maana tumefika kila sehemu kuna kiongozi wake.
Yes, hapa bwana sisi kama vijana, sisi kuna kiongozi ambaye tumemteua kwa ajili ya kutusimamia mambo yetu madogo madogo, misiba na nini na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa atajitambua.
Huyo hapa eh. Mambo vipi kiongozi?
Tunashukuru bwana kiongozi, niko fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Chikombe Mwela.
Chikombe Mwela.
Kutoka Temeke Studio hapa.
Hebu angalia kamera kwanza, unazungumza na wana Simba. Unajisikiaje kwanza kuwa kiongozi ambaye unaongoza vijana wenzako katika kusaidiana masuala mawili matatu?
Nashukuru sana kwa kiongozi kitengo hiki cha Kamposhea Temeke Studio kwa kuniteua kwa mimi kiongozi kwa uweledi wangu mkubwa niliokuwa nao. Naona kukamilisha jopo majukumu yote hapa kitengo chetu cha studio Temeke. Unaona? Kama kutokana na uweledi wangu niliokuwa nao. Na uongozi wangu nauendesha kama kawaida na vijana wenzangu wote wananikubali. Unaona?
Bana mwenyekiti, siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni juzi, Simba alifungwa goli 5 dhidi ya Mtani. Niambie kwanza ulikuwa wapi siku ya mechi, ulitazama mpira wapi?
Nilikuwepo Taifa uwanjani moja kwa moja.
Uwanjani. Hali ilikuwaje kaka?
Hali ilikuwa sio mzuri kabisa. Hali yangu sikuzimia, lakini kweli mapigo ya moyo yalienda kasi.
Haujazimia?
Kutokana na ubovu wa timu. Timu haichezi kwenye kiwango bora tunachohitaji kama mashabiki.
Ndio.
Timu yetu inayumba sana. Haina kiwango kizuri yani kwa kifupi.
2012 ulikuwepo uwanjani Simba akimfunga Yanga?
Ile sikuwepo uwanjani.
Kwa hiyo ni tukio la mara ya kwanza kabisa.
Ile mara ya kwanza mimi kulikuta uwanjani Taifa.
Pengine kwa upande wako nini hasa kilikosekana katika mchezo wa siku ile?
Kilikosekana kiwango bora, tukukiona kiwango bora. Timu inaruhusu kila mechi, timu inaruhusu goli 2, goli 1, 2-1 na kiwango kinakuwa hali ya chini sana.
Ndio.
Hatuoni kiwango bora tunachohitaji mashabiki, hatukioni.
Ndio.
Unaona? Sasa kocha anatuangusha. Kiwango bora tukioni.
Ndio.
Tunachohitaji kiwango bora. Kocha ajitahidi tuone mpira uonekane, kiwango kionekane.
Kocha ambaye unamzungumzia tayari imetolewa taarifa rasmi kuwa hayumo ndani ya kikosi kama kocha mkuu Roberto Oliveira. Umepokeaje kwanza maoni haya?
Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwanza mimi ni mambo yangu, kwanza dua yangu tangu ile siku natoka uwanjani. Dua yangu kubwa nilitaka wewe kwanza kocha. Ingekuwa madamu mimi ndio ningekuwa kama kiongozi wa Simba, chai ya saa 4 singewahi hapa kunywa hapa Tanzania. Tekea chai ya saa 4 akanywe kwao Brazil na mamake mzazi.
Saa 4 usiku.
Saa 4 asubuhi, saa 4 asubuhi wana mechi inaisha, chai ya saa 4 akanywe kwao Brazil. Asingekuwepo hapa Tanzania kabisa.
Ni kocha ambaye amefanya makubwa, hajafungua mchezo wote katika ligi, ndio kwanza mchezo wa kwanza huu.
Kutokana na kiwango, sababu tangu ligi ilipoanza timu inaruhusu, timu amepata muda mrefu wa kukaa na kambi kule Uturuki, lakini baada ya kurudi kambini bado amepata mechi za kirafiki sio chini mechi 5 au 6, lakini bado mechi za kirafiki zimepita, kiwango bora tukioni. Timu inaruhusu kila mechi. Kwa hiyo swala kufungwa Simba nilikuwa najua muda wote tutakuja kufungwa kwa sababu kutokana na mwenendo wa timu inavyoenda, timu haina performance nzuri.
Ndio. Ukiangalia baada ya kufungwa goli 5, hii mitaa ya Temeke ilikuwaje hapa? Naona kuna shangwe kweli kweli. Mitaa ya Temeke ilikuwaje?
Ilikuwa sio mzuri kweli.
Kwa kweli hali ilikuwa sio mzuri.
Jumatatu ulitokea kazini?
Jumatatu nilitokea kazini kama kawaida, ambaye ni jana. Kweli vijana wenzetu wa Yanga Afrika wametunyima raha sana. Kilipita Kigoma sio zaidi Kigoma viwili au vitatu. Wanakuja kututambia soko la Stereo, wametokea Taa Nyekundu, wamefika hadi Msimbazi jana. Walipita huko jana, wametunyima raha sana kwa kweli.
Ndio. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa ni Temeke Stereo, soko ambalo linafanya biashara mbalimbali. Uhitaji bidhaa, vitunguu, nyanya, nini, sogea katika mitaa hii ya Temeke Stereo uweze kuwaungisha vijana wenzetu ambao wanashughulika. Yes. Niko pia na shabiki mwingine hapa wa klabu ya Simba. Cholo Boy, nataka uniambie kwanza, uliingia uwanjani tarehe 5?
Mimi sikubahatika kuingia uwanjani, lakini nilishuhudia toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Mbona kama unalia hivi?
Yaani maumivu niliyokuwa nao yani. Yaani haelezeki.
Haelezeki.
Sasa hivi anaanza kupungua.
Yanapungua kwa nini?
Mauzi kidogo na wajirani zetu kidogo mauzi yameanza kupungua na wao. Lakini jana tulikuwa na hali mbaya sana.
Takriban miaka 10 na kitu imepita.
Yes.
Simba Sports Club anafungwa goli 5-1 dhidi ya Mtani.
Yeah.
Pengine kama mashabiki mmelipokeaje moyoni?
Maumivu yake haelezeki. Sina maneno ambayo nitaweza nikazungumzia aibu tulioipata.
Subiri kwanza, subiri.
Yes.
Ushawahi kutendwa kwenye mapenzi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Labda kwa sababu
maumivu ya kutendwa na mapenzi na hii ngoma ya Simba na Acha bana.
yako juu sana. Yaani bora hata demu wangu angeniacha. Serious.
Wewe
kuliko goli 5. Sikiza nikwambie ndugu mtangazaji. Goli 5 ni bora tungefungwa na Al Ahly.
Ndio.
Mimi nilikuwa lazi. Family life. Tushafungwa sana.
Ndio.
Lakini goli 5 tulifungwa na FC Vita.
Ndio.
Mimi nilikula msosi nikala fresh kama kijatokea kitu.
Na ukaishi.
Nikaishi. Goli 5 tukafungwa na Al Ahly. Nililala usingizi vizuri tu.
Ndio.
Lakini goli 5 za kufungwa na mtani mimi naweweseka usiku.
Unaweweseka nini sasa?
Naamka usiku najisonya. Nalala naamka nasema hiki nini? Kuna msiba. Nakumbuka kumbe tumefungwa 5. Mimi nilikuwa naangalia TV, nipo home. Nilikuwa na anko wangu yeye Yanga, nikamstiri tu sijazima TV. Again nilikuwa nataka nizime. Kwa sababu unaona goli kurudi haziwezi. Naangalia nini? Wanaonyesha mashabiki wa Yanga namna hiyo wametuchinja. Da. Kusema kweli ni maumivu sana.
Kiupande wako nini hasa kilisababisha Simba Sports Club kupotea goli 5-1?
Kiukweli nikwambie ndugu mtangazaji, mimi nitaongea kila kitu. Hiki Najua kila kitu.
Au utaongea kila kitu kwamba unajua kila kitu. Siri unazijua?
Najua mambo mengi sana.
Mfichue hizo siri.
Na mimi nikwambie kitu kwamba hii timu nilitegemea iko siku moja tutafunga goli nyingi.
Ulitegemea?
Nilijua hichi kitu.
Kivipi?
Sikutabiri kwamba timu gani itatufunga, lakini nilijua ipo siku tutafungwa. Nikiangalia mimi tumepata kombe.
Ndiyo.
Tumepata kombe Tanga. Sio? Tumepata kombe Tanga.
Ndiyo.
La Ngao.
Ndiyo.
Performance yetu haikuwa nzuri. Lakini mwisho wa siku tumepata kombe sawa, lakini performance hairidhishi.
Ndio.
Simba sisi sio mpira wetu. Mpira wetu Simba sisi Lunyas, weka mpira chini, tunapata pointi 3 na mpira unaonekana. Tunaangalia mpira tunashikilia mioyo muda wote. Sisi Simba. Umeona? Tumeanza ligi, tuna concede goal kila siku sisi. Mechi mbili tukiangalia katika ligi ndio hatujaruhusu goli.
Ndio.
Sawa tunashinda, lakini kwani tunaruhusu sana magoli? Timu haina morali. Sijajua kama Cha kwanza.
Cha kwanza hicho.
Sijajua kama wachezaji hawamuelewi kocha au wachezaji wana nini? Au physical hamna au nini? Lakini timu haina morali.
Bana, task ya kwanza ni morali. Tuendelee.
Timu ya wachezaji hawana morali. Cha pili, sijajua ni system gani kocha anapanga, labda yeye anajua, mimi sina experience kuliko yeye.
Ndio.
Yeye ndo mwamuzi na yeye ndo anajua, umeona?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hichi kitu kwamba tuseme kabisa kwamba Simba performance ya timu yetu haikuwa sawa.
Ndio.
Performance ya timu yetu haikuwa sawa kiukweli. Na hichi kilichotokea tulibidi tukipate tu.
Nitarudi kwako.
Ingaje inaniuma. Kwa nini hichi kitu kimetokea kwa mtani wetu, bado tungefungwa na mtu mwingine.
Ngoja nitarudi kwako, kuna dada hapa pia naye shabiki wa Simba, nipate maoni yake.
Dada yetu naye Simba kabisa.
Dada, mambo vipi?
Poa kaka, kwema?
Shwari, unaitwa nani?
Mimi naitwa Happiness Binkwabi.
Happiness, umepata nguvu hadi
Ni mfanya biashara hapa sokoni, ila kilichonifurahisha mimi uongozi wa Simba kumtimua yule kocha Robertinho.
Robertinho Oliveira.
Alivyotoka Robertinho na kocha mwenzie, mimi nimeenjoy sana. Yani nilivyoingia kwenye Instagram yangu nikakuta kama taarifa kama hizo za Simba ashatolewa. Mimi nimefurahi sana kutokana na kwamba kuna wachezaji vipenzi vyangu mimi ambao walifanya vizuri mechi za nyuma ya kipindi yeye hayupo, hawachezeshi. Anachezesha kila siku wachezaji wale wale tu.
Tu wale wale tu mwisho wa picha. Sasa tukaona huyu kocha kumbe hatufai. Tulianza sisi wenyewe mashabiki kusema hatufai. Kuna kipenzi chetu Fili.
Ndio.
Fili kama unavyomjua wewe, kama unafuatilia michezo unavyomjua wewe Fili.
Kama sifuatilii michezo
Hauwezi kulijua.
Huwezi kulijua hilo kama ufuatilii michezo. Ndio maana nakwambia hivi, mimi nimeenjoy sana kwa hilo. Hivyo naitakia Simba mafanikio mema. Nilikuwa nataka maoni yangu mimi namtaka Mgunda jamani. Namtaka
Juma Ramadhani Mgunda.
Guardiola mnene, Guardiola mnene namtaka huyo.
Pep Guardiola
Yaani mlete
Ndio kipenzi changu mimi na mashabiki wengine wanamjua.
Ndio.
Kwa sababu alipoondoka yeye alifanya vizuri. Yule ndo habari ya mjini.
nataka Pep.
Ndio. Hao sijui kina nani nani hao wanaweka sasa hivi kina Matola hawa, hatuwataki kina Matola. Sisi tunamtaka Juma Mgunda arudi pale, mtoto wa nyumbani kwanza alishachezea Simba yule. Kwa hiyo sisi tuna machungu sana sisi wana Simba kwa kweli. Na hapa saluti Simba na namtaka Fili acheze kwenye nafasi yake. Sina
Ukimtoa Fili, mchezaji gani mwingine unatamani acheze?
mimi nataka wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa wapya. Kuna wengine hatujaita kuwaona.
Kama nani?
Mchezaji nani huyu nani huyu? Abdalla. Kuna huyu mgeni huyu nani huyu nani huyu? Kramo. Ikram sijataka kumuona. Kila siku naambiwa tu majeruhi.
Ana majeruhi ya
Hata kwenye mazoezi simuoni akitrend.
unaendaga Bunju?
Mimi naingia kila siku mtandaoni kwenye Simba app nipo nalipa 2000 kwa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo tunafuatilia sana. Asante. Ni hayo tu vipenzi vyangu vya Simba. Mimi nimeona nitoe ya moyoni ni hayo.
Bana, huyo ni Happy ambaye pia ni mfanyabiashara.
Bana watano wanaruhusiwa kuongea, watano wanaruhusiwa kuongea.
Watani tutawapa nafasi yao. Najua wana mapovu. Watani tutawapa nafasi.
Wanataka kutamba maana yake.
Umemsikia Happy hapa akizungumza kuwa amefurahi kutokana na maamuzi ya
Hivi nimemsikia. Amefly. Sasa magoli mtangazaji, sikia nikukatishe. Haya maamuzi waliochukua Simba, sijafanya tathmini rasmi, lakini naweza nikakuhakikishia asilimia karibia 95 ya mashabiki wa Simba wamefurahi.
Wamefurahi. Wameridhika.
Asilimia 95 wameridhika. Hizo asilimia 5 na waacha. Ila asilimia 95 wameridhika. Kiukweli timu yetu sisi msimu huu haikuwa na mwenendo mzuri.
Wewe kwa upande wako unahisi shida hasa ni kipo behind the scene, watu wengi hawakifahamu?
Simba na wachezaji wazuri. Hatuna wachezaji wabaya kihivyo kama watu wanavyodhani, na wala timu haina ubaya kihivyo. Kitu vidogo vidogo ambavyo vimesababisha sisi mpaka timu yetu ikose performance nzuri kwa msimu huu. Yaani mimi naweza kuniuliza swali, Simba msimu uliopita na Simba hii ya msimu uliopita ilikuwa na quality.
Simba msimu uliopita ya Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola mnene.
Yes. Unaona? Ile ilikuwa na quality ya aina yake. Kwa sababu hata tukifungwa tunasema okay, tumefungwa. Tulifungwa hapo na Raja, lakini mimi nilipiga makofi.
Ndio.
Unaona? Unaona tunafungwa, tunafungwaje? Unaona?
Sasa na ya Raja ya juzi.
Mtani angeweza kutufunga sawa, hajaanza kutufunga jana wala juzi. Lakini sio kwa tano shehe. Tano habari nyingine, ni vitu ambavyo vitokei mara kwa mara.
Tano zimekuuma.
Unaweza kuona sisi tumewafunga tano wale, imepita miaka 11. Haijatokea tena ile. Binafsi mimi ndo mara yangu ya kwanza namuona Yanga anamfunga goli 5 katika maisha yangu, sikuwahi kuona.
Kwa experience.
Kanionyesha yule nani Robertinho. Umeona? Nimeona maumivu ya goli 5 kufungwa na mtani, nimeona juzi. Sisi tunamwaga michanga madirishani huko na watani huko.
Ndio.
Sisi hatukai kwa raha huko. Sisi tunatokana na matusi ya kila rangi huko.
Matusi ya kila rangi. Pole sana.
Umeona? Sisi tunakuja tunarudi nyumbani kwetu, sisi tunajificha.
Usiku usiku kama mani.
Tunagongewa sisi, tumelala na wake zetu ndani, tunagongewa tano. Yaani sitaki itokee tena.
Bana, tuzungumzie kuondoka kwa kocha wa viungo.
Kocha wa viungo kuondoka kwake naye ni vizuri sana. Uwezo wake hali ya chini sana. Hana uwezo mkubwa. Kocha tunahitaji turudishie kocha Mtunisia yule. Kocha kutoka Tunisia ate Zlani arudi, kama kuna uwezekano arudi yule kocha. Yule kocha uwezo wake mkubwa. Kocha wa viungo aliyotuletea hana uwezo. Kwa kifupi, uongozi walichokifanya kumuondoa kocha mkuu Robertinho na kocha wa viungo wako sahihi. Wakae kwa makini watafute kocha wa viungo mwenye uwezo mkubwa. Ndio maana leo utakuta viungo wetu uwezo unashuka unapanda. Kiungo, yani kiungo kama hiyo Kanuti. Kanuti alikuwa na uwezo wa hali ya juu tu, lakini timu alivyorudi tena baada ya mapumziko, yani tuseme ameluzi. Yani kiungo uwezo wake umeshuka Kanuti. Tulimwona mechi tu moja ya National, zile mechi 2-1 amecheza vizuri mpira. Mechi ya juzi hakuwa kwenye yani kiwango bora. Yani analuzi siku zinapoenda anashuka kiwango anapanda kiwango. Sasa tunachohitaji aje kocha wa viungo, aje kuimarisha viungo pale wawe kwenye uwezo wa hali ya juu.
Sababu kiungo ndio engine ya timu. Sasa tunachohitaji kocha wa viungo wakae uongozi watafute kocha wa viungo wenye uwezo wa hali ya juu. Hicho ndio ninachozungumza. Unaona? Maana timu afu kingine uongozi wanasahau kwenye kufanya usajili wa beki za pembeni. Beki za pembeni zote zimekufa. Unaona? Hatujui mbadala. Sababu kama yule kwa Shabalala ana mbadala. Shabalala leo tegemezee Shabalala kiumia, arudi nani Mwenda. Mwenda uwezo wake ni mdogo. Unaona? Tunahitaji viongozi watulie, usajili unayekuja tutafute beki za pembeni, beki za pembeni zimechoka. Shomari Kapombe naye ameluzu. Tunamuona kabisa anavyocheza mpira, cross zingine yani cross kwa kifupi Kapombe sasa hivi kwenye cross bado ameluzu, kwenye kujilinda, kuzuia nyuma mashambulizi hawezi. Uwezo wake ni mdogo. Sasa tunachohitaji viongozi wakae kwa makini, wafikirie haya maeneo. Wakae watafakari haya maeneo, wafanye kazi. Timu yetu beki za pembeni zimechoka. Tunachohitaji viongozi wakae kwa makini, watafute beki za pembeni. Watafute kiungo namba 6. Tunajua kabisa Robertinho ndio alikuja, uwezo wake ni mdogo Robertinho. Timu ya Simba timu kubwa, uwezo wa Robertinho ni mdogo. Tunaona hata kwenye hesabu zake alizozifanya tulikuwa tunaziona. Wachezaji wapo kwa kufanya hesabu, lakini hesabu zake hazieleweki siku zote. Hesabu kwanza ni mgumu kufanya hesabu kwa wakati. Inafika wakati dakika bado dakika 10 au akiona tuko nyuma kwa matokeo, tumefunga goli 2-1 tunafanya hesabu. Kuna wachezaji tunao, wachezaji wengi tu wa kutumika pale. Ndio maana uongozi sio kumtoa Robertinho, wako sahihi. Wako sahihi kabisa.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni baadhi ya mashabiki. Wapo wengi ambao wanatamani kuzungumza, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu muda kidogo umekuwa ni tough, lakini nikwambie tu kwamba hawa ambao wameweza kuzungumza wamekuwa wawakilishi bora kabisa wa wenzao. Kile ambacho wamekizungumza na imani kubwa sana, asilimia takriban 80 hivi kuwa wale wanataka kuzungumza walikuwa wanashabiana na mazungumzo yao, na ndio maana tukawachagua hawa watatu ambao wamepata kuzungumza mengi ambayo yanakwenda kufanyiwa marekebisho makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasema muungwana akivuliwa nguo huchutama, na nikwambie tu kwamba Simba Sports Club inajiandaa kumleta kocha mpya, lakini pia kumleta kocha wa viungo. Taarifa punde utazipata pia kupitia Simba Fans TV. Mimi ni Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game kutoka hapa Temeke Stereo. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Simba Fans TV. Kwa heri.